Alhamdulillah. Alhamdulillah alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammadin sayyidil qail idha qala ar-rajulu halaka an-nasu fahuwa ahlakahum, wa fi riwaya fahuwa ahlakuhum. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema. Tunamshukuru Mola katika wakati wetu huu kwa kutuamsha salama tukiwa na afya njema, lakini kubwa zaidi akatuwafikisha kukusanyika hapa katika wakati huu, wakati ambao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika mja wake akishughulishwa na lolote lisiyokuwa hili. Tuna haki tukasema alhamdulillah. Lakini pia nachukua nafasi hii, ndugu zangu Waislamu, kumswalia na kumtakia wingi wa baraka kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume na bwana ambaye ndiye aliyotuongoza katika njia hizi. Sallallahu alayhi salata abdin khallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Ndugu zangu, tujitahidini sana katika kumcha Mungu na tufanye hivyo kwa pondoko la nafsi zetu na talaka ya nyoyo zetu. Tuwe ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote wa maisha yetu mpaka pale atakapotukuta mauti, basi atukute katika sifa, hali, muonekano na mazingira ya kiuchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha kweli. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Kidesturi, kabla hatujaswali rakaa mbili za swala ya Ijumaa, tunakumbushana mawili matatu. Leo tukumbushane hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alioipokea mubasharatan katika sahaba zake Abu Huraira radhiallahu anhu. Lakini pia ukiitafuta katika vitabu, kaitafute katika sahihi ya Abu Dawud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qala ar-rajulu halaka an-nasu fahuwa ahlakuhum, wa fi riwayatin fahuwa ahlakahum. Kuna jambo alikuwa anakataza nalo, kabla hatujaifasiri, alikuwa anakataza katika hadithi kama hii, miongoni mwa maana zake ile hali tuliokuwa nayo sisi wengi katika binadamu, unapoingia katika tatizo ukajiona kwamba wewe sio sababu ya tatizo lile. Wengi tuko hivyo, maisha yetu ni matatizo matupu. Sasa ikawa tumeingia katika matatizo fulani, kuumwa kwa mfano, kufukuzwa kazini kwa mfano, kuharibika biashara kwa mfano, familia kutetereka, na ikawa watu wameingia katika kuseparate, baba hajulikani alipo, mama hajulikani alipo, watoto hawajulikani walipo, na nyinginezo nyingi katika yale tunayoita matatizo au changamoto za maisha za kila siku. Mara nyingi tunapoingia katika hali kama hiyo, basi tunakimbilia kutafuta sababu za nje yetu, ima tukasema nimerogwa, au husda, kijicho, au fulani huyo, na hali kama hizi. Na ikawa huitizami nafsi yako, huenda ikawa ndiyo tatizo lililosababisha matatizo yaliyotukuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo anatukataza kwa kuzungumzia mambo kwa habari. Akasema, idha qala rajulu, mtakapomsikia mtu anasema halaka nnasu, watu wameangamia, watu wameharibikiwa, fahuwa ahlakuhum, basi jua huyo yeye ndo aloangamia zaidi miongoni mwao. Na katika mapokezi mengine, fahuwa ahlakahum, inawezekana yeye ndo alowaharibu watu. Ukisikia mtu sasa kwisha, watu wabaya bwana, basi huenda yeye ndio alowatia watu ubaya, au yeye ndo mbaya zaidi kuliko hao watu. Nisukumizie na maneno aliyowahi kunambia mzee wangu Sheikh Alhad Omar Kawambo, na si vibaya tukamtaja katika hutuba kwa sababu naye ni mmoja katika wanachuoni waliotulea, na tunaposimama katika membari kama hizi pia tuna quote na tuna stashhid na maneno ya wanachuoni, naye ni mmoja katika wanachuoni. Aliwahi kuniambia siku moja, ukisikia mtu anasema baada ya watu kuharibikiwa akasema nilijua watakwama, nilijua, basi mzee ananiambia jua yeye ndo aliowakwamisha. Nilijua hawafiki popote, jua yeye ndiye aliyowazuia njiani wasifike popote. Tuyasukume maneno haya ili tumalize hotuba hii fupi ambayo lengo langu, tizama matatizo yanayokukumba katika maisha yako ya kila siku, Inawezekana tatizo ni wewe katika nafsi yako, inawezekana tatizo ni wewe katika kuwarekebisha mahusiano yako wewe baina ya wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ma asabaka min hasanatin, linalokupata katika mambo mazuri, kinachokupata katika faida, kama wewe ni mfanyabiashara na mambo mengi, famin Allah, jua hilo linatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu wewe anakutakia mazuri, siku zote Mwenyezi Mungu anakutakia kheri, na hata pale unapomuomba Mwenyezi Mungu dua yako kabla hajaijibu anatizama unaomba nini. Inawezekana ukawa unaomba kingine akakupa kingine. Kwa nini asikupe kile ulichokiomba? Anajua akikupa kile kitakuwa na shari na wewe. Unanyanyua mikono juu, ya Rab, na kuomba unipe gari mimi. Mwenyezi Mungu anakupa kiatu. Anajua kwa wakati huu huyu kiatu kwake ni bora sana kuliko gari. Ya Rab, naomba unipe nyumba yangu mie mwenyewe, nimechoka kukaa katika majumba ya kupanga. Anakupa kofia, kwa sababu anajua ukipata nyumba itakuwa shari kwako na utaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, na pengine usinyanyue tena mikono juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mungu anapenda ukimuomba. Ndio kule akasema katika Qur'ani, kabla sijarudi huko, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Rudi katika Qur'ani, Suratul Isra, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Sometime utamwona mwenye mwanadamu anaomba shari kupitia dua yake, yeye mwenyewe anaomba, anaona anaomba kheri. Kwa nini? Wa kana al-insanu ajula, kwa sababu mwanadamu ana haraka sana. Ndio Mungu anamgeuzia kila unachokiomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda, hakujibu unachoomba, lakini atakujibu anachokiona kina kheri na wewe, ili dua yako iwe imefanya kazi. Ndio katika suratu An-Nisa anasema Mwenyezi Mungu, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, kinachokufika katika mambo mazuri fa min Allah, hicho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anakutakia kheri siku zote. Wama asabaka min sayyi'a, na kinachokufika katika mabaya ya kukuumiza ya kukutesa, fa min nafsika, hicho kinatokana na chumo la mikono yako. Qala Allahu tabaraka wa taala, dhahara alfasadu fil barri wal barri bima kasabat aydin nas liyudhikahum ba'dha alladhi amilu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunamswalia kwa mara nyingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mungu. Tumcheni Allah. Kama kuna kitu linalotakiwa sisi tukifanye kwa kukipa kipaumbele, hakuna zaidi ya takwa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Tumalizie maudhui yetu Nayo kuangalia, inawezekana sisi ndio tatizo katika matatizo, na tuache desturi ya kuona tatizo linatoka nje likaja kwetu. Tuzichunguze nafsi zetu, tuyapekue vyema mahusiano yetu baina ya sisi na Mola wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda sana na siku zote anatutakia kheri. Kweli mitihani ipo, na mwenyewe amesema mitihani ni sehemu ya kuwasafisha waja wake, lakini tujitizame sana katika masaa 24, jitizame wewe zaidi kuliko kuwatizama wengine. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, baada ya kuona pale Maka hapati mafanikio katika kile alichokitaraji nacho cha kuwalingania watu wamkubali, badala yake aliona akipata misukosuko na kuteswa, akaona hapana, hii kazi ni yangu, wacha nitoke katika hichi kitongoji nilichozaliwa, kwa sababu siku zote nabii asifiki kwao. Mwenyewe ana maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, azhadun nasi fi alimi ahluhu thumma jiranuhu, watu wasiomkubali sana mtu mtukufu, mtume au mwanachuoni au shekhe kama hivi mimi, watu ambao hawamkubali ni watu wawili. Kwanza ahluhu, watu wake nyumbani. Watu wa nyumbani hawakubali ushekhe wetu sisi mashekhe, hata ukijifanyaje, si tuko naye kila siku bwana, na wana neno lao mwenzetu, watu wa majumbani. Thumma jiranuhu, kisha majirani zake, wale watu ambao wanakaa nao jirani, hao ndo kabisa Walidi naye shekhe, kwa sababu eti wanakaa naye mtaa mmoja. Katika maneno kama haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona pale Maka hawezi kukubalika kutokana na hakika hii ya kimantiki, ya kitabia, ya kimaumbile. Akaenda Taif kufanya kazi ile. Kule mambo yalikuwa mabaya zaidi, kwa sababu sasa huko kakutana na ugeni, na ugeni nao ni mbaya. Sawa, kallama yuraa gharibul watan wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, wanasema hivi siku zote mgeni anaonekana mshamba, kama hajaishi vizuri, yeye ndo wa kwanza kuteswa. Kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakwambieni, alipigwa, akateswa, akanyanyaswa. Alikuwa na Yasir, mmoja katika sahaba zake. Historia inasema walipigwa mawe mpaka viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule aliyokuwa naye vilijaa damu. Sasa ikiwa kiatu kiko damu chapa chapa, kichwa kikoje? Hakuna sehemu alobaki. Alipigwa, na sio kupigwa tu, wakatafutwa watoto wadogo na masafihu, majitu yasiyojielewa ya matusi. Kuna wale watu wa kutukana tukana watu, wakaambia mtukaneni, mpigeni. Alipigwa, akakimbia Mtume Muhammad, akatafuta pahala akakaa. Nikuulize wewe unaonisikia, haya ni matatizo sio matatizo? Ni matatizo. Kapigwa Maka, kafukuzwa, na huku kapigwa vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakurudi katika kuangalia tatizo lile kwa waliompiga wala watu wengine, amerudi kwake. Nenda katika hadithi sahihi, anasema Allahumma ilaika ashku dhufa quwwati wa qillati hilati wa hawani ala nnasi ya rabbil mustad'afin ya arhamar rahimin ila man takiluni. Wewe usomi, wewe huwezi ukayaona haya, lakini kama unasoma utakutana na haya. Anaomba Mwenyezi Mungu, nina makosa mimi, Allahumma ilaika ashku dhufa quwwati. Hakusema hao mimi nitakuwa nina matatizo, ashku ilaika dhufa quwwati wa qillati hilati, na ubovu wa mipango. Inawezekana situmii mbinu nzuri.
za kuwalingania hao. Huenda nina maneno mabaya, badala ya kuongea nao maneno ya hikma naongea nao maneno ya ovyo ovyo. Badala ya kuwalingania, sometimes inawezekana na watukana hawa. Ndio wakillati hilati wa hawani ala nas ya arhamar rahimin ya rabbal mustad'ifin. Huyu ni nani? Mtume Muhammad. Yeye ndio afdalun nasi khalqan wa khulqan. Hakuna mwanadamu bora duniani tangu imeumbwa ardhi mpaka mwisho isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu. Lakini hakurudisha matatizo kwa watu wengine. Anasema huenda haya, hii mitama nilopigwa huku, kabali nilizopigwa huku, mawe nilovurumishiwa huku, matusi nilotukanwa huku, mimi huyu inawezekana mimi. Ukirudi nyumbani leo baada ya kusikiliza haya, nenda kajichunguze vizuri. Kama uelewani na mkeo, inawezekana wewe. Unanisikia maneno haya, kajichunguze vizuri. Inawezekana unapata matatizo kazini, inawezekana wewe mwenyewe kuna sehemu hujafika katika mahusiano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maybe watoto wako hawakuoni kama wewe ni baba, kama ni mzazi wao, inawezekana wewe mwenyewe unakosea. Masuala ya kuangushia mizigo kwa watu wengine na kumtafuta nani wa kumfunga paka kengele hayahusiani katika matatizo yako. Inawezekana wewe mwenyewe. Ma asabatkum min musiba fabima kasabat aidikum. Mwenyezi Mungu anasema matatizo yanayokupateni ni chumo za mikono yenu, lakini pamoja na hivyo, kwa vile anawapenda, wayafu an kathir, anasamehe mengi sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutusamehe, aendelee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturudisha tuzichunguze nafsi zetu. Mmoja katika mitume anasema wazi, naye ni Nabii Allah Yusuf, alitiwa katika kisima, nadhani mnajua, akatupwa. Alisema la ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratu bisu, sijitakashi mimi. Inawezekana hii kutupwa katika kisima mimi mwenyewe ndio nilosababisha, kwa hiyo siwezi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza kule. Ondoka na aya hii, ipo katika Suratun Nisa aya namba 53. Katwali hili wewe na mkeo na watoto wako na jirani zako na wafanyakazi wenzio na wale unaokaa nao maskani hapo Shafidi au popote unapokaa. Mwenyezi Mungu anasema ma asabat min musiba au ma asabaka min hasanatin fa min Allah, zuri linalokupata hilo linatoka kwa Mungu, mzee mwogo mchungu, kwa sababu Mungu anakupenda sana. Wama asabaka min sayyi'a fa min nafsika, na lile linalokupata katika mambo ya ovyo ovyo umemtengeneza mwenyewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بكرمك ارحم الراحمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقيموا الصلاة.